Katika Hifadhi ya Taifa ya Ruaha tumetoa elimu ya uhifadhi na miradi ya maendeleo na miradi ya kuwaongezea wananchi kipato katika wilaya tano: wilaya ya Mufindi, wilaya ya Iringa, wilaya ya Chunya, wilaya ya Mbarali na wilaya ya Chamwino, ambazo tunaona zipo katika mikoa mitatu ya Dodoma, Mbeya na mkoa wa Iringa. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu za uhifadhi katika njia ya mikutano ya vijiji, mashuleni, njia ya sinema, lakini sasa hivi pia tumekuja na mkakati wa kutumia vijana katika vijiji ambavyo vinazunguka hifadhi, kwa sababu ya tunaona jiografia ya maeneo yetu ambayo tunatakiwa tuyafikie ni kubwa. Tumeamua kuteua vijana ambao tunawaita wahifadhi jamii, ambao hao watakuwa wanatusaidia katika kutoa elimu ya uhifadhi katika vijiji vyao. Na kwa awamu ya kwanza tumeanza na vijiji 15 katika mikoa yote hiyo mitatu kama pilot villages. Tumekuwa tukitoa miradi ya kimaendeleo ambayo hiyo ni katika kuongezea kipato wananchi. Kwa mfano tuna miradi ya nyuki, ufugaji nyuki. Tuna vikundi vitatu katika wilaya ya Chamwino ambavyo vinafanya shughuli za ufugaji nyuki. Tuliamua kuweka hizi shughuli za kuongezea wananchi kipato kwa vikundi na mtu mmoja mmoja ili kupunguza ule mwingiliano ambao wananchi wengi wanaonekana wanaingia maeneo ya hifadhi kuja kujipatia kipato. Kwa hiyo tukaona tuwape njia mbadala ili wakiwa wanafanya hizo shughuli za ufugaji nyuki kwa mfano, wanatunza mazingira, wanazuia vile vile mwingiliano wa tembo katika maeneo yao, lakini vile vile pia wanapata kipato. Kwa Hifadhi ya Taifa ya Ruaha, toka kitengo hichi cha mahusiano ya jamii kianze, zaidi ya shilingi bilioni 3 zimetumika katika miradi ya maendeleo.
Kipindi cha COVID ya kwanza na ya pili ni kama walistop kabisa kuja, lakini kwa sasa hivi ninavyoongea kidogo wageni wameanza kuja, tunapata angalau wageni wa kutosha. Na sasa hivi kwa takwimu zilizopo kwa kuanzia mwezi Juni mpaka sasa hivi tulipo, tunaweza kwa mwezi kupata wageni kuanzia 500 mpaka 1000. Kwa hiyo kidogo angalau wageni wanapatikana kwa kiasi hicho, na tunaendelea kufanya jitihada za kufuata zile protocol za COVID za kujikinga ili tuweze kuendelea kuongeza idadi ya wageni hifadhini.
Nimefarijika sana kuona wanawake sasa hivi tunaweza. Big up sana, nimefurahi kuona wanawake mmekuja hifadhini kutembea, na tunaamini na wengine watashawishika, watakuja kwa wingi. Naamini mwanamke akishasema yeye ana nguvu katika jamii, ana uwezo wa kushawishi, ana uwezo wa yeye ndo anayetegemewa katika jamii kama mlezi mkuu. Kwa hiyo mwanamke akifanikisha jambo, naamini jamii nzima itakuwa imefaidika. Mwanamke akielimishwa, akaelimika, ataelimisha wengine, wataelimika. Nimefarijika sana. Tunaomba muendelee, mkapaze sauti ili na wengine waweze kujumuika na kuja huku kujionea vivutio vilivyo.
Askari uhifadhi daraja la pili, Hifadhi ya Taifa ya Ruaha, na nipo pia kwenye kitengo cha utalii. Hapa Hifadhi ya Taifa ya Ruaha kuna wanyama wengi. Tuna wanyama aina ya tandala ambao tunawapata kwa aina zote mbili, tandala wakubwa na tandala wadogo. Hawa ndo wanyama ambao wanapatikana kipekee katika Hifadhi ya Taifa ya Ruaha, aina zote mbili za tandala. Lakini pia tuna makundi makubwa ya tembo, makundi makubwa ya nyati, lakini pia tunao simba wa kutosha sana. Tumezunguka porini na tumeona wanyama wengi. Kwanza tumeona tembo, na tembo ndo mnyama ambaye ni mnyama mkubwa kuliko wanyama wote wa ardhini. Na tembo huwa wanatembea kwa makundi, wanaishi kwa makundi ya majike ambao ni ndugu pamoja na watoto. Na tembo hawa huwa wana tabia ya kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta maji pamoja na malisho. Lakini pia wanapokuwa mtoni huwa wanapenda sana kuchimba kipindi cha kiangazi huwa wanapenda kuchimba chini ya mto ili kutafuta maji. Na kundi la tembo huwa linaongozwa na jike ambaye ni mkubwa kuliko wote kwenye kundi husika. Ruaha kuna tandala wakubwa na tandala wadogo. Na hawa tandala mara nyingi huwa wanapendelea maeneo ambayo yana vichaka, sio maeneo ya wazi sana. Wanapendelea maeneo ambayo yana vichaka kwa sababu wao ni Tunasema ni browsers, wanakula chakula ambacho kinapatikana kwenye miti.